Kabisa. Kuna wazee kwa ndogo ndogo ndo wenyewe. Unamtaka yule, nitakufanyia mipango, lete chochote. Wallahi yeye ashamshinda, sasa imekuwa kuwadi. Basi vijana wanawajua wazee kama hao. Wanaoendea namtaka mwanamke yule, basi yule hana tabu, mimi nikimwita hapa anakuja. Na mimi ananiheshimu mzee. Kwa hivyo anatumia cheo chake kwa kuwazinisha watu. Anatumia heshima yake ya uzee kwa kuwazinisha wengine. Basi ajue mvi yake moja dhambi. Kuna wazee hupenda ngoma ngoma, hupenda bado, maana ule ujana umekwisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walikuli dai dawa, kila ugonjwa una dawa yake, isipokuwa almauti, mauti hayana dawa. Pamoja na huo uzee hauna dawa. Kwa hivyo ndio unaweza ukamkuta mtu kizee anaimba, lakini hauna dawa. We imba, lakini utakufa. Na kurejea ujana haiwezekani. Na wallahi inaweza kuwa vichekesho, kajitia poda humu sijui nini, maana anaiga ule ule ujana ndio anajiona. Wallahi utacheka we, na vinywele kavilaza hivi, lakini anaonyesha wazi kwamba hili zee linaonyesha wazi. Na mzee akiwa yeye kila wakati anaunganisha mambo ya kheri. Mtoto njoo, unataka mchumba mzuri? Nikupe mimi, nikuonyeshe mchumba mzuri. Mtoto wa kike mzuri yupo hapa, mtoto wa fulani. Alhamdulillah, mashallah, sijamuona na uovu. Na kweli ikiwa ndio hivyo kazi yake kuunganisha mambo ya kheri, watu wapate kheri, basi mwanamke huyo akiwa mzee ama mwanamume huyo akiwa mzee, basi mvi yake moja thawabu. Hujawa tajiri wewe kwa sababu mzee wewe ndio kwanza unasema hicho kigoma kileteni hapa. Wewe ushazeeka, mapengo matupu, kigoma kiletwe hapo, unataka nini? Baada ya wewe kuyakemea hayo, ndio kwanza umehadaika, umeghururika na ulimwengu. Sasa tuiangalie Mwenyezi Mungu aliposema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, tumwangalie mwanadamu jinsi gani alivyoumbwa. Yani sisi wenyewe tujiangalie. Hebu jiangalieni nyinyi wanadamu,